Mungu ameweza kumtendea katika madhabahu ya maombi na maombezi. Karibu sana mtazamaji unayetusikiliza na unayetutazama kupitia vyombo mbalimbali. Karibu sana, sikiliza ushuhuda huu kidogo. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Karibu sana na hongera sana kwa shuhuda zako.
Amina, nashukuru sana.
Mwana maombi mwenzetu anayetutazama anatamani sana kujua historia yako kidogo. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Nicolaus Albert. Mimi natokea Sayona. Ya, nimefika huku nina muda kidogo. Yes.
Asante sana Bwana Nicholas, naweza kutuelezea kidogo historia yako kiufupi, Mungu alichokutendea?
Kwa kweli Mungu amenitendea mengi, ametendea mengi sana, ila kwa hapa najaribu kuweza kuongea machache yale ambayo naweza akawafanya watu waweze kuelewa kwamba Mungu ni wa ajabu kiasi gani kwenye maisha ya mtu.
Amina. Mtazamaji anaomba kujua kidogo au kiufupi sana, wewe kabla ya kuja kwenye kituo cha maombi na maombezi, hapo nyuma ulikuwa unapitia changamoto gani?
Kiukweli kama jinsi ambavyo unavyojua kwenye maisha, yani mwanzo waga ni mgumu sana. Hapo mwanzo wakati nilipokuwa katika kituo hichi cha maombi katika haya madhabahu, so nilisimama kama waumini wengine na nikiomba na imani yangu ambayo ilikuwa inaangalia maisha yangu tu ya kila siku. So kuna namna ambavyo nilikuwa nimezoea kuishi katika maisha yangu kwa kuzoea uchumi fulani hivi, kulingana na namna upatikanaji wa kazi unavyokuwa mdogo mdogo, basi ndio hata maombi yangu yakafika mahala, yani imani yangu ikatimilika, na nilikuwa niko katika madhabahu haya. Sasa hivi napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, amenifanyia muujiza kwa kweli kwenye haya madhabahu. Kipindi cha muda mrefu kidogo nilikuwa nikihangaika na kazi. Sasa hivi Mwenyezi Mungu kidogo angalau nashukuru ndani ya moyo wangu, ya ni pakubwa sana kama lafudhi ya Kiswahili. Tumezoea kutumia lugha ambazo za kidogo kidogo, ila Mungu amefanya kitu ambacho ni kikubwa sana kwenye maisha yangu.
Amen. Labda nikurudishe nyuma kidogo, maana mtazamaji anahitaji kujua historia kidogo. Umesoma, baada ya kusoma changamoto zipi ulizipitia, au wewe baada ya kusoma kuna kazi ambayo ulienda moja kwa moja kupata kazi au hukupata kazi, changamoto kwenye familia ilikuwa kuwaje mpaka wewe mwenyewe unakuja kushuhudia ushuhuda huu? Ina maana hapo nyuma kuna vitu ambavyo hukuweza kuvipitia au kupata sana mpaka ukaamua kumlilia Mungu. Labda kuna sehemu ulipita. Unajua sisi kama vijana kuna pale tunamaliza shule tunaanza kuhangaika kutama, kwa Kiingereza tunapita huku na huku, unatamani, tunategemea kwamba nikimaliza tu kazi, nikimaliza masomo napata kazi, lakini kuna ile ukimaliza masomo unaweza kunyanyua mbao, unaweza kufanya hivi. Kwa hiyo unasoma lakini una vyeti vyako. Je, hiyo unawezaje kumwambia mtazamaji kwamba baada ya masomo nini kilitokea? Ulihatama kutafuta kazi, na kama hukupata kazi kuna popote pale ulipita? Maana kuna wengine tunakimbilia kwenye kwa waganga, ngoja niende kwa mganga naweza nikapata kazi, ngoja niende huyu ataweza kunisaidia.
Amen.
Lakini wewe kama uliweza kusimama na Mungu, hebu tuelezee kidogo, mtazamaji aweze kuona kwamba au kusikia au na yeye aweze kuinua kiwango cha imani yake kuja kwenye kituo au madhabahu cha maombi na maombezi, kwamba changamoto ulizozipata kabla Mungu hajakutendea muujiza wako. Karibu sana.
Ndugu mpendwa, umeongea swali zuri sana.
Karibu sana sasa.
Sisi vijana nitoke katika kule ambako nilikuwa nasoma, tulikuwa baada ya masomo tuliamini kwamba maisha ni simple sana, kwamba tukija huku kuna kazi fulani tutaipata. So ile imani ya masomo ni tofauti na vitendo, kwa hiyo vilikuwa vitu viwili tofauti. Nilianzia kazi ya TANESCO Geita pale, nimefanya kazi pale. Baada hapo nilikuwa na ndoto za kujiendeleza kielimu, nilikuwa na mpango wangu wa kusomea udaktari. Of course nilibahatika kusomea masuala ya electrical engineering, ndio masuala ambayo nilisoma kwanza.
Amen. Amen.
Baada ya hapo nikawa nimefeli kidogo kuweza kuendelea na elimu ya udaktari kutokana na changamoto nzima ya kipesa na familia ilivyokuwa ndugu. Basi nikabidi nitoke Geita, nikawa nimeingia Mwanza. Baada ya kuingia Mwanza, nimekaa sana nikitafuta namna ya kuweza kujitahidi kupata kazi za Ninapokuwa nimesimama mahali hapa, ninapokuwa naongea maneno kama haya, yani nasikia hata kurukaruka. Mungu wa madhabahu haya amenifanyia kitu ambacho ni surprise. Yaani yale mawazo ambayo nilikuwa nayo kule kipindi nasoma kwamba ndoto zangu nikuja kupata kazi fulani fulani ndio ambayo imetokea hapa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo naamini hii ni surprise Mungu kaamua tu kunifanyia.
Amen. Amen. Amen.
Ndio hiyo.
Labda Mr. mwanamaombi mwenzangu Mr. Nicodemus, nikurudishe nyuma kidogo kwa nataka kufahamu zaidi kwamba baada ya wewe kukamilisha kwenye masomo yako ama elimu, sisi vijana kule nje huwa mara nyingi tukisikia kwamba kuna mganga sehemu tunakimbia ili aweze kunipa dawa ama kailizi nitembee nako niweze kupata kazi. Je, wewe uliweza kufanya hivyo au imani yako uliweza kuinua imani ya kiwango cha imani? Karibu sana, tunaomba kujua.
Hapana, sikuelekea kwa mganga yoyote, bali wakati nilipokuwa na hiyo shida kuna watumishi wa Mungu walinitembelea. Namshukuru Mwenyezi Mungu niliwasikiliza.
Amen.
Ya, na baada ya hapo tunaitaga uinjilisti.
Amen.
Ndio walikuja kunitembelea wakanifanyia uinjilisti, basi nikaanza kufika mahali hapa.
Asante sana.
Lakini nimefika katika wakati nilikuwa nishakata tamaa. So maisha yangu nilikuwa naona ni ya kawaida, sikuamini sana.
Amen, amen. Okay, mwanamaombi mwenzangu, naomba kabla sasa ya wewe naomba kujua au mtazamaji au mwanamaombi mwenzetu anatamani kujua wewe ulifahamuje ama ulipafahamu vipi hii madhabahu ya maombi na maombezi, kituo cha maombi na maombezi? Karibu sana.
Ashukuriwe Mungu Bwana. Katika mtu aliyekuja kunifanyia uinjilisti aliweza kunishuhudia matendo makubwa ambayo Mungu amefanya kwenye hii madhabahu.
Amen.
Kwa siku ya kwanza ilinivutia sana, nikatamani sana kuja kuona kuna nini kinachoendelea mahali hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilipoweza kufika nilikuta watu wanafunguliwa na nini, lakini bado vile ambavyo tumezoea huko mtaani na imani zetu tunaona kama vile historia, yani matendo ya Mwenyezi Mungu ni kama story fulani.
Atuchukulie maanani.
Yes, chukulia sana maanani. Namshukuru Mwenyezi Mungu tofauti na jinsi ambavyo nilikuwa nimezoea kuingia makanisani. Watumishi wa mahali hapa kuna namna jinsi ambavyo waliweza kunikea sana, kunijalijali sana, na hatimaye nikaweza kuelewa umuhimu wa hichi kitu.
Amen.
Umeona?
Amen, amen, amen.
Dakika ya mwisho napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake. Ndio maana hata leo niko mahali hapa nashuhudia utukufu wake wa ufalme mkuu.
Amen. Naomba nikupongeze kwa hilo, kwa kuweza kuchukua hatua na kuinua imani yako kwa kuweza kufika katika kituo cha maombi na maombezi. Mtazamaji unayetutazama kwa vyombo mbalimbali, tunaomba tukukaribishe. Kama ulivyosikia Mr. Nico ameweza kuelezea kiufupi sana juu ya maisha yake na Mungu alivyoendelea kumfungua. Naomba nirudi kwako Mr. Nico. Baada ya kuja hapa, najua ulikuja na changamoto mbalimbali, changamoto tofauti tofauti, ukaweza kuinua kiimani. Je, nini ulichokifanya katika kituo cha maombi na maombezi? Je, uliambiwa, uliandika maombi au ulikuwa unaomba tu? Uliweza kukutana na viongozi wakakuinua zaidi kiwango cha imani? Maana ni vijana ni hapo nje, vijana ni wachache sana kuweza kuwaelewesha kwa mara ya kwanza tu kwamba kuna kituo cha maombi sehemu, nenda utaombewa utaweza kufanikiwa. Ni mara chache sana, au ni vijana wachache sana ambao utaweza kuona wameinua kiwango cha imani na kukanyaga kwenye madhabahu yoyote ya Mungu. Wewe ilikuwa kuwaje mpaka ufike hapa na kuweza kujibiwa maombi yako? Ulipofika ilikuwa kuwaje? Uliandika maombi yako au uliweza kunaomba tu kwa kuinua kiwango chako cha imani? Karibu sana, tunaomba kuelewa.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu,
Amen.
maana Mungu wa madhabahu haya haikuwa kama vile ambavyo niliweza kufikiria. Maana wengi wa makanisa kama haya ambao tunapata shuhuda kubwa kama hizi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Makanisa mengi tunaona tukifika kule tunaambiwa tutoe pesa. Yes, kwanza. Lakini mahali hapa kidogo palikuwa tofauti. Sikuweza kutoa chochote kile ambacho ni kikubwa, maana mimi mwenyewe mpaka bado nashangaa. So, yes. Ila tu nisisitizo kuweza kumtafuta Mungu kwa juhudi, kusali, na pia watu hapo walikuwa ni wakarimu sana, hususan kiongozi. Yeah, kuweza kunijali, kuniombea muda mwingi. Yeah, yani Hiyo ndio maana hata mpaka niweza kupata hichi kitu ambacho ni cha baraka. Kiukweli sijafanya vikubwa vingi.
Kuna changamoto yoyote uliipata ukiwa labda unahitaji msaada wa kiongozi, labda changamoto ya kutaka kuonana na kiongozi, unaambiwa kumwona kiongozi lazima ulipie hela? Kuna hela yoyote ulitozwa kwa ajili ya kuonana na kiongozi labda? Ndio, hapana?
Hapana, sikutoza pesa yoyote.
Hapana. Asante sana. Kwa mara ya mwisho, neno la mwisho kwa mtazamaji anayetuangalia na kijana mwenzako na vijana wale waliopo nje, unapenda kuambia nini kuhusu hii madhabahu?
Kwanza kabisa ningependa kuambia kwamba Mungu yupo, na ukitaka kuamini Mungu yupo, njoo katika hichi kituo cha maombi ambacho kiko maeneo haya ya Maria Center, ambao mimi leo niko mahali hapa nashuhudia kazi kubwa ambazo Mungu amenipa. Sikuweza kuzielezea, labda hapa mbeleni naweza nikazielezea.
Tutazielezea.
Yes. Nimependa sana kuwafahamisha kwamba Mungu anatenda. Mimi ni kijana ambaye ni kama ninyi, kwa wale ambao tulingana kilika na hata wale waliokuwa ni wazee wangu, basi nipenda tu kuweza kuamini kwamba juu ya vijana wenu iko namna Mungu anaweza akafanya kwenye maisha yao na wakapata ushuhuda, wakapata kumjua Mwenyezi Mungu kupitia madhabahu kama haya.
Amina. Mtazamaji anapenda kujua ushuhuda wako sasa. Tunaomba kujua ushuhuda ambao umeweza kutendewa kwenye madhabahu ya maombi na maombezi.
Ushuhuda, kile kitu ambacho nilikuwa nafikiria kwamba kiwe zile ndoto zangu zimeweza kutimia nikiwa mahali hapa, kitu ambacho ilikuwa so level ya imani zangu, ila tu Mungu unaona aliamua tu kuweza kunipatia.
Amen.
Ni katika neema yake hata leo nimeweza kukaa mahali hapa na kuweza kusema Mungu anaweza, basi ananisikiliza naye mwenyewe pia aweze kaniamini.
Amina. Amen. Kwa yote hayo ningependa kushukuru sana, asante sana mwana maombi Mr. Nico. Tunaomba na wewe unayetutazama, tunakaribisha katika kituo cha maombi na maombezi kiliopo Mwanza, maeneo ya Maria Center. Karibu sana sana sana, miujiza yako iko hapa hapa. Karibu sana. Amen. Shalom, barikiwe.